Kama bunge linaweza kukataa kufuata katiba, mtakataa vipi kufuata katiba? Kwa sababu katiba inasema ripoti ya CAG inapelekwa bungeni na wakati wa budget ripoti inatizamwa na hapo wanaijadili bungeni. Sasa ukisema mimi nakataa kufanya kazi na CAG, sasa kazi yako utaifanya vipi? Kwa sababu kazi kubwa ya bunge kuitizama serikali. Sasa you know what, wache tutakwenda nao, wache tuende nao, kwa sababu implication yake ni kubwa sana.
Implication yake.
Kama bunge inaamua haitaki kufanya kazi iliyowekwa pale kwa mujibu wa katiba, eti kwa sababu wameitwa dhaifu, tufanye nini kama Watanzania? Maana unajua kwa Kiingereza kuna msemo, nilivyokuwa mdogo kulikuwa na kirhyme kimoja nilikuwa nafundishwa skuli. Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Maana yake ni kwamba mawe na vijiti vinaweza kunivunja mafupa, lakini maneno ya mtu hayawezi kuniumiza.
Fatma, unadhani
Sasa hivyo maneno yanafikisha mhimili mzima. Neno moja dhaifu linalifikisha muhimili mzima kukataa kufanya kazi yake iliyowekwa pale kwa mujibu wa katiba. I'm very surprised kwa sababu mimi tangu mdogo nafundishwa maneno sio kitu cha kufanya wewe uache kufanya kazi zako. Rais hawezi kuliingilia bunge. Azimio la bunge limetoka, rais hawezi kuliingilia bunge kama wabunge wameamua kususa. Nafikiri kuna mhimili mwingine mmoja tu inaweza kuingilia, mahakama. Kwamba mahakama itoe watu waende mahakamani waseme bunge hawataki kufata katiba. Kwa sababu huwezi kutoa azimio bungeni inokinzana na katiba. Utatoa vipi azimio linokinzana na katiba? Katiba inakwambia lazima ufanye hichi, wewe unasema mimi sitaki. Kwa nini? Kwa sababu nimeitwa dhaifu. Ni kama sasa hivi ukienda kazini, alafu bosi wako tuseme akakuita dhaifu, ukasema mimi basi kazi leo sifanyi, si utafukuzwa kazi?
kwa hiyo unadhani kwamba kuna nafasi ya watu kwenda kuchallenge hiyo uamuzi wa
Definitely, definitely. Lakini sikiliza, mimi nilikwenda, mimi nilijua tutafika hapa, na kama mnakumbuka tulianza, nikachukua kesi ya Zitto Kabwe ili tujaribu kustop this constitutional crisis. Tulijaribu sana Khalifa, tukapeleka kesi mahakamani, tukacheleweshwa kufile. Au mmesahau? By the time imepelekwa kwa majaji, CAG alikuwa kishaitwa bungeni. Na yote kwa sababu tumeona mbali, tumejua kwamba tutafikishwa hapa. Ikawa mzozo. Wiki moja mimi najaribu kufile kesi mahakamani, peleka rudi, peleka rudi. It is almost kwamba kuna watu tunaona, we know what's going to happen, na tunajua kwamba this is not good for our country. It's not good for democracy. It's not good for utawala bora. It is not good for rule of law. It is not good for the morale of the people of the United Republic of Tanzania.
Sasa tunatokaje hapo, labda kwa ushauri wako labda?
I'm a lawyer. Mimi nakwenda mahakamani. What do I know? If hata kufile kesi mahakamani Inanichukua wiki moja wakati najua I know what's going to happen. I know I can see it. Wait, how do I help? Mnataka nisaidie vipi?
Au shauri labda pengine kuna watu pengine wanakusikiliza, pengine wangependa kupata maoni yako kwamba kwa sababu
Lazim mihimili iko mitatu. Kila mhimili lazim ifanye kazi yake. Kama hutaki kufanya kazi yako, you are creating a constitutional crisis. Na mwisho watu wanaosuffer ni wananchi. Nobody else. Na nakwambia kitu kimoja, hii ni kitu nafikiri watu hawaelewi. Hakuna kitu muhimu kama kuwa na credible government. How do I say that in Swahili? Serikali ilokuwa na imani ya watu, bunge lilokuwa na imani ya watu, mahakama ilokuwa na imani ya watu. Hujengi imani kwa kuvunja katiba. Hujengi imani kwa kuto kutaka kufanya kazi yako. Hujengi imani kwa kuwadharau wananchi. Hujengi imani. Sasa unakuta kwamba mihimili yote, institutions zote zetu, wananchi sasa wanaanza kukosa imani nazo. We're creating a crisis.
CAG leo asubuhi alipokuwa anaongea na TBC alisema kwamba kuna haja ya zile Hansard za bunge za kikao chake yeye na kamati ya maadili ziwekwe wazi au hadharani ili wananchi wajue hasa nini alijibu. Wewe una pengine kuna bunge pengine limesema tofauti na alivyojibu.
Khalifa, tumefika sasa hivi stage hii ya bunge. Wameacha kuonyesha bunge live. Kulikuwa kwenye tovuti ya bunge, sheria za nchi hii zote zilikuwa kwenye tovuti ya bunge. Ukiwa unataka kutafuta sheria za nchi hii, unazikuta kwenye tovuti ya bunge, zimetolewa. Tunaingizwa kwenye giza. Giza la kwamba wananchi hawana haki kutizama bunge lao, wananchi hawana haki kuona, kupata access kwa sheria zao. What do you want me to do? Khalifa, mimi ni mtu mmoja, naweza nikasema tu. I can keep talking. I can keep saying kwamba tunapokwenda tunaelekea kwenye crisis. Na mimi nasema hivi kwa sababu mimi ni, how can I put it? I'm a patriot.
Mzalendo.
Ni mzalendo sana. I love my country. Na nataka at least kidogo tufate taratibu na sheria. Tuheshimu. Kwa sababu bila mipaka hii, we don't have a country. We have chaos.